The Bible is telling us in the book of Nehemiah there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Nehemia,
chapter 9, verse 16 there. Yes. Can you read? See what happened.
nitasoma kitabu cha Nehemia sura ya 9 na mstari wa 16. Lakini wao na baba zetu wakatabakari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao.
Wait. They did not remember
Hawakukumbuka
your greatest miracle
maajabu yako makubwa uliyoyafanya katikati yao.
that you have done among them. They don't remember.
Hawakukumbuka.
They don't remember.
Hawakukumbuka.
They forget all.
Walisahau yote,
All the goodness of what? Of God.
wema wote wa Mungu.
The falling down of Christians start there.
Anguko la mwanadamu huanzia hapo,
That makes a Christian
ambalo humfanya Mkristo aende kwa mganga wa kienyeji, ambalo humfanya Mkristo aende upande mwingine.
to go to the witch doctor. That makes a Christian to go another side. There, when you forget. Nothing is small.
Pale wanaposahau, hakuna kilicho kidogo.
Everything we are receiving from God
Kila tunachopokea kwa Mungu ni kikubwa.
is great. We should not forget.
Tusisahau,
We don't receive with our own strengths.
hatupokee kwa nguvu zetu wenyewe.
Anything we push
Chochote tunacholazimisha kukipata
to get out of God's favor,
nje ya kibali cha Mungu,
out of God's blessing, we are creating our own death.
nje ya baraka ya Mungu, tunajitengenezea mauti yetu.
And you get what I'm saying here?
Unapata anachosema hapa sasa.
He said, purposely, the reason that made them or called them to worship idol
Anasema makusudi kabisa, sababu iliyofanya waabudu miungu ni kitu kimoja.
is one thing. They forget all what you have done in their life.
Walisahau yote aliyoyatenda kwenye maisha yao.
They forget it.
Walisahau.
So there were no another power. Listen to me. When you forget where God took you,
Unaposahau alipokutoa Mungu,
devil, he will run after you.
shetani atakufuatilia.
He will be with you.
Atakufuatilia.
Just to forget where God did in your life,
Wewe kusahau tu alichofanya Mungu kwenye maisha yako,
you are creating the spirit of devil.
unajitengenezea roho ya mauti.
Devil.
Unajitengenezea roho ya shetani.
Simple.
Ni rahisi.
Very simple.
Rahisi sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the Bible is telling us, when they forget,
Kwa hiyo Biblia inatuambia waliposahau,
automatically devil take place
shetani akachukua nafasi na kuwashawishi watengeneze waabudu miungu.
and convince them to worship idol. Very simple. When they forget to remember what the Lord has done in their life,
Waliposahau tu kukumbuka alichotenda Mungu kwenye maisha yao, ile miujiza
those miracles, greatness, when they forget,
waliposahau tu,
devil, he ministered to them.
shetani
He ministers them.
akawahubiria,
He showed them the right God to their life.
akawaonyesha Mungu sahihi kwenye maisha yao.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama naelewa ninachosema.
He showed them the God who's supposed to be worshipped.
Akawaonyesha Mungu ambao walipaswa wamwabudu,
Not that one.
sio yule.
Praise God. Repeat, repeat again. Did they?
Lakini wao na baba zetu wakatabakari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao.
Wala hawakuyakumbuka maajabu. How many great things God has done in your life.
Ni mambo mangapi makubwa Mungu amefanya kwenye maisha yao?
How many? How many?
Ni mangapi?
How many?
Ni mambo mangapi?
Some of you things was very easy in your life.
Baadhi yenu mambo yalikuwa rahisi sana kwenye maisha yenu.
How many things could you have done in your life?
Ni mambo mangapi Mungu amefanya kwenye maisha yenu?
How many? President, we are more after challenge.
Tunaiangalia zaidi changamoto.
We don't look, remember the goodness of God.
Hatukumbuki wema wa Mungu.
The goodness of God is upon us every day.
Wema wa Mungu uko juu yetu kila siku.
Every day.
Kila siku.
We don't remember what we went through.
Hatukumbuki tulichopitia.
We remember the goodness of God in what we went through.
Tunakumbuka wema wa Mungu katika jambo tulilopitia.
We remember the goodness of God in what we went through.
Tunakumbuka wema wa Mungu kwenye mambo tuliyoyapitia.
Because when there is no way the spirit of praise can can come in your heart.
Kwa sababu Hakuna namna roho ya sifa ikaja moyoni mwako.
Some of you, you want to praise God, but you cannot.
Unajua baadhi yenu unataka umsifu Mungu, lakini hauwezi, hauwezi kwa sababu haujui upako wa sifa unakuja kwa namna gani.
You cannot. Because you don't know the anointing of praise in which way can it come. The anointing of praise is coming to you when you remember what God has done in what you went through.
Upako wa sifa unakuja kwako unapokumbuka alichofanya Mungu katika jambo alilopitia.
When they closed the Red Sea, the song take place.
Walipovuka bahari ya Shamu, wimbo ukachukua nafasi, nyimbo zikaimbwa.
The songs take place. Praise God. When they close the Red Sea, praise God.
Walipoivuka bahari ya Shamu,
When they close, when they went the other side, spirit of praise take place.
walipovuka wakaenda upande wa pili, roho ya sifa ikachukua nafasi.
They started praising God, worshiping God.
Wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwabudu Mungu.
They were provocatively thinking
Walikuwa wamehamasishwa na kile ambacho Mungu alifanya, na ule utendaji wa Mungu, na ule muujiza mkubwa.
with what God has done, with the performance of God, with that great miracle. So they feel themselves.
Kwa hiyo wakajisikia hawawezi kuizuia mioyo yao kumsifu Mungu.
They cannot stop their heart to praise God. They keep praising God. They keep praising God.
Wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu.
The Bible is telling us there was a woman, his name is Mary.
Biblia inatuambia kulikuwa na mwanamke jina lake Mariamu.
Praise God. Are we together?
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? Miriam, what he did?
Miriam alifanya nini?
He praised God.
Alimsifu Mungu.
Where now women are praising God because of what he has done?
Wako wapi sasa wanawake wanaomsifu Mungu kwa ajili ya mambo aliyotenda Mungu?
When they were challenged in your marriage,
Kunapokuwa na changamoto kwenye ndoa yako, unalia.
you are crying. When no challenge, you don't remember the hand of God that keeps your marriage in that challenge.
Pasipokuwa na changamoto, haukumbuki mkono wa Mungu ulioitunza ndoa yako kwenye ile changamoto.
How can you praise God? You cannot.
Unawezaje kusifu? Hauwezi.
Who raised the song when they crossed the Red Sea? Who raised the song there?
Ni nani aliinuka na kuanzisha wimbo walipovuka bahari ya Shamu?
Who?
Ni nani?
Eh? Who?
Ni nani?
Miriam.
Mariam.
Miriam said, hey, let us praise God. Let us worship God.
Akasema tumwabudu Mungu kwa sababu walitafakari, walikuwa wafe, ilikuwa wafe, lakini Mungu akatenda ukuu wake.
Because they were meditating. He was about to die. They were about to die. But God, He performed His greatness. So that meditation bring praise.
Kwa hiyo ile tafakari ikaleta sifa, ikaleta sifa.
Bring praise. We have nowadays the woman of prayer, not the woman of praise.
Sasa hivi tuna wanawake wana maombi lakini sio wa kusifu.
We don't have.
Hatuna hao.
Because we don't have the women of meditation.
Kwa sababu hatuna wanawake wenye kutafakari, kumtafakari Mungu,
Meditating where God, He took them from.
wapi ambapo Mungu aliwatoa.
Don't have.
Hatuna hao.
Singing, you got to wake up and singing.
Unajua kuimba, huwezi tukaamka ukaanza kuimba.
Singing is coming through meditating the goodness of God in your life.
Kuimba kuna kuja kupitia kutafakari wema wa Mungu kwenye maisha yako.
Even if you don't know how to compose it, just song will come.
Hata kama hujui kutunga wimbo, wimbo utakuja tu wenyewe.
Song will come.
Wimbo utakuja tu.
Because of meditating
Ni kwa sababu ya kutafakari wema wa Mungu kwenye maisha yako.
the goodness of God in your life. So we are living the life like nothing God did to our life.
Kwa hiyo tunaishi maisha kana kwamba hakuna alichofanya Mungu kwenye maisha yetu.
How can we praise God?
Sasa tunawezaje kumsifu Mungu?
We are living the life of being instructed.
Tunaishi maisha ya kuelekezwa
With a challenge.
na changamoto.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
No.
Hapana.
Even if you are going something today,
Hata kama kuna jambo unalipitia leo linakuumiza sana, usikae kwenye hayo maumivu.
it's painful. Don't be in that pain. Look back.
Angalia nyuma.
Just turn away, look back.
Wewe geuka tu, angalia nyuma.
Remember where God took you.
Kumbuka wapi alikokutoa Mungu.
When turn again back, look forward,
Ukigeuka tena na kuangalia mbele, unaiona changamoto.
you see challenge. You start saying, you are Yahweh.
Unaanza kusema
Hey, hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You will turn immediately.
ghafla utabadilika.
Why immediately?
Kwa nini ghafla?
Because the result, you will see the greatness of God.
Kwa sababu matokeo utauona ukuu wa Mungu.
So when you come back, in a normal sense, one thing you will do, you will praise God.
Kwa hiyo ukirejea katika yako utamsifu Mungu kwa sababu unajua kitu Anastahili sifa, sio kulalamikiwa.
Because you know one thing, He deserves to be praised, not to be complained. Simple.
Ni rahisi.
Among the things that makes me to see victory in my life.
Kati ya kitu kimenifanya nione ushindi kwenye maisha yangu.
Victory in my life.
Ushindi kwenye maisha yangu.
I'm a man of meditation.
Mimi ni mtu wa kutafakari.
Meditation.
Tafakari.
I'm just be in the room
Na kuwa chumbani usiku mzima.
all the night. Not reading the Bible.
Sisomi Biblia.
Not just checking the phone.
Sishiki simu.
I'm inside the room.
Niko ndani ya chumba.
Remembering the goodness of God.
Nakumbuka wema wa Mungu tangu aliponiita, changamoto zote,
Seeing the day you call me. Seeing all the challenge. Seeing all the challenge. And still seeing what he's doing.
na bado naona anachokifanya.
So I'm seeing the praise is coming what? It's coming out.
Na endelea kujisikia kwamba sifa zinaendelea ndani yangu.
I cannot complain.
Siwezi kulalamika kwa sababu najua hata sasa
Because I know even now he's going to perform the miracle.
anaenda kutenda muujiza.
So the same thing in your life.
Ndivyo kwenye maisha yako pia.
Very simple.
Ni rahisi sana.
If you want to have the right prayer,
Ukitaka kuwa na maombi sahihi,
remember where God took you from.
kumbuka ni wapi alikokutoa Mungu.
You know where God is.
Unajua Mungu amekutoa wapi.
You know.
Unajua.
You know.
Unajua.
Just you to be born again.
Yaani wewe tu kuzaliwa mara ya pili.
To be born again among all people in your family.
Kuzaliwa mara ya pili katikati ya watu wote kwenye familia yenu.
It's a great miracle.
Huo ni muujiza mkubwa sana.
It's a great miracle.
Ni muujiza mkubwa.
Just you to be born again.
Wewe kuzaliwa tu mara ya pili kati ya watu wote kwenye familia yako, baadhi yenu, yani ni wewe peke yako ndiye ambaye unaenda kanisani kati ya watu wote kwenye familia,
Among all the people in your family. Some of you, it is only you are going to church. Among other people. Still you don't see that is a great.
na bado huoni kwamba jambo hilo ni kubwa sana.
It's a sin against God.
Hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
It's a sin.
Ni dhambi.
It's a sin against God.
Ni dhambi kwa Mungu.
So if you learn to remember
Kwa hiyo ukijifunza kukumbuka Mungu amekutoa wapi, ni rahisi sana
where God took you, it's very easy to have the right prayer.
kuwa na maombi sahihi.
There are some challenge need a prayer of thanks for prayer.
Kuna changamoto zinahitaji maombi ya kushukuru.
There are some challenge.
Kuna baadhi ya changamoto hata ukiomba
Even if we pray, this challenge can come out today.
na hiyo changamoto ikaondoka leo, usisahau
Don't forget, there's no end of challenge.
hakuna mwisho wa changamoto.
In the world will be tribulation.
Ulimwenguni mnayo dhiki, bali furahini, nimeushinda ulimwengu.
Cheer up. I have come thee. So meaning,
Kwa hiyo maana yake
there is a challenge is there.
changamoto zipo tu, lakini alisema nini?
But what is saying? Cheer up.
Furahini.
We don't apply cheer up.
Hiyo furahini sisi hatutumii hilo.
That's the problem.
Hilo ni tatizo.
But fighting.
Lakini kushindana, kupigana.
Nakukamua, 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 nakukamua. My dear,
Mpendo,
unakamua leo, kesho unakamua tena. Nakupasua, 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 pasuka, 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 pasuka. Tomorrow, pasuka tena. How? What kind of life?
ni maisha gani sasa haya?
How can you eat a pizza?
Unawezaje kula pizza sasa?
How can you eat a burger?
Unawezaje kula baga?
How can you eat chicken?
Unawezaje kula kuku sasa?
You cannot.
Hauwezi.
Nakupasua, nakupasua, nakupasua. When are you going to relax?
Ni wakati gani ambao wewe utapata utulivu sasa?
When are you going to relax?
Lini utapata utulivu?
No way.
Haiwezekani.
He said there will be
Alisema mtakuwa nazo.
challenge in the world.
Kutakuwa na changamoto ulimwenguni.
But cheer, cheer.
Lakini furahini, furahini.
It's not about you.
Sisi kwa habari ya nini?
It's about me.
Ni mimi.
Because when you are in challenge, me, I'm there.
Kwa sababu unapokuwa na changamoto, mimi nipo kuhakikisha ninashinda hiyo changamoto.
I am there to make sure I overcome thee. Tunashinda na kushinda katika yeye. Alifanyeje?
Tutia nguvu.
You get it? Tunashinda na zaidi ya kushinda katika nini?
Yeye atutia.
Autiaye nini? Nguvu. Praise God. That's why I say there are sometimes in cheer up.
Ndio maana nasema wakati mwingine lazima tuwe tunafurahi.
Cheer up.
Furahi.
Because you see you're struggling, praying, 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 praying.
Sasa unaona unapata shida, unaomba, unaomba. Unaomba, unaomba, unaomba.
1 month,
Mwezi mzima.
you are still there. Praying, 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 not eating.
Unaomba, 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 unaomba. Hauli.
Another month, you are seeing the same challenge.
Mwezi mwingine. Unaiona changamoto bado ipo.
Another, praying, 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 praying. 3 months.
Miezi mitatu unafunga, unaomba.
Praying, fasting, praying. No instruction of the Holy Spirit.
Sio maelekezo ya Roho Mtakatifu, ni changamoto tu.
It's just a challenge. No.
Hapana.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I know
Kwa hiyo najua Mungu
God is going to remove the thing we call murmuring spirit in you.
anaenda kuondoa kitu kinachoitwa roho ya manung'uniko ndani yako.
It's easy. If I could live kind of that life,
Kama mimi ningeishi maisha ya namna hiyo, nisingefika hapa.
I could not be here. Because the prayer of complaining
Kwa sababu maombi ya manung'uniko
cannot take you anywhere.
hayawezi kukupeleka popote.
Never.
Kama
You be a person of complaining.
utakuwa mtu wa kulalamika tu.
You cannot look light.
Hauwezi kuonekana ukiwa na nuru usoni mwako.
You cannot look light.
Huwezi kuonekana angavu.
How can you look light?
Unawezaje kuonekana angavu?
No way.
Haiwezekani.
There are some things must be there.
Kuna vitu lazima viwepo tu.
Must be there.
Viwepo tu.
There are some challenge can come.
Kuna baadhi ya changamoto
You just left because God, you know it.
zinaweza kuja ukaziacha tu kwa sababu unajua Mungu unajua hii.
God, he know it.
Mungu anaijua hii.
He will wipe it.
Atalifuta.
He will wipe it. That's the God whom we save.
Atafuta. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
It's the God whom we save.
Ndiye Mungu tunayemtumikia.
It's not a bad, it's a bad father, it's a good father.
Sio baba mbaya bali ni baba mwema.
Finish the scripture there.
Ila wakakataa kutii wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ni ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha.
Praise God, hallelujah. So you can see it.
Unaweza kuona sasa
Complaining
malalamiko
change you in the wrong direction.
yanakugeuza na kuelekea mwelekeo usio sahihi.
Because when you fast, you pray about something, after finishing, you see the change is still there.
Kwa sababu unapofunga, unaomba kwa habari ya kitu fulani, baada ya kumaliza unaona bado changamoto iko pale.
You know, the prayer that you have sent before God,
Unajua maombi uliyopeleka mbele za Mungu, unasubiri majibu.
you are waiting the answer. They look at you.
Wanakuangalia, kwa nini huombi?
Why are you don't pray? I've prayed already.
Tayari nimeshaomba.
I've prayed already.
Tayari nimeshaomba.
God, He accepted it.
Mungu ameshakubali, ameyapokea.
He accepted it. I'm just waiting the time to come out from what I'm going through.
Nasubiri tu wakati wa kutoka kwenye jambo nalopitia.
Simple.
Ni rahisi.
I'm waiting what? The time to come out from what I'm going through.
Nasubiri wakati wa kutoka kwenye jambo nalopitia.
That is God whom we save.
Huyo ni Mungu tunayemtumikia na sio nje ya hapo.
Not out of it. But if every challenge you complain,
Lakini kama kwenye kila changamoto nalalamika,
no way you can see success.
hauwezi kuona mafanikio.
No way you can see success.
Hauwezi ukaona mafanikio.
No way.
Hauwezi kabisa.
There are some things we must have the knowledge of God,
Kuna vitu lazima tuwe na maarifa ya kimungu, ya kujua, hata tukiomba, lakini bado
of knowing. Even if we pray, but still, the one who will make us to come out from it
atakayetufanya tutoke ni Mungu.
is God. Our duty is to pray,
Wajibu wetu ni kuomba, lakini
but the work of removing us
kazi ya kutuondoa
from what we went through or from the chain that we are in, it's a work of God.
kwenye jambo tunalolipitia au kwenye changamoto ambayo tupo, hiyo ni kazi ya Mungu.
It's a work of God.
Ni kazi ya Mungu.
They are not crying, the people of Israel
Je, wana wa Israeli hawakuwa wanalia wakiwa Misri?
in Egypt? They were crying.
Walikuwa wanalia
Years to years.
miaka kwa miaka.
They were crying.
Walikuwa wanalia.
Their crying was prayer before God.
Maombi yao, kilio chao kilikuwa maombi mbele za Mungu.
But God, He went right time to answer them.
Je, Mungu aliwaendea kwa wakati ule kuwajibu?
He waited. He did what?
He waited. At his own time, he went to deliver them.
Alisubiri kwa wakati wake mwenyewe, akaenda kuwakomboa.
The same thing.
Ndivyo ilivyo.
Don't push to come out.
Usilazimishe kutoka, utatoka tu,
You will come out. You do what? You will come out. That is God.
utatoka tu. Huyo ni Mungu.
That's why there are two things that God was doing
Ndio maana kuna vitu viwili ambavyo Mungu alikuwa akifanya pale Misri.
in Egypt. First of all, we thought when God sent Moses to Egypt,
Kitu cha kwanza kabisa, tulidhani kwamba Mungu alipomtuma Musa Misri,
one miracle,
muujiza wa kwanza,
Pharaoh released his children. He released the children of God.
Farao ataachia watoto wa Mungu.
But we saw miracle,
Lakini tunaona muujiza,
nothing happened.
hakuna kilichotokea.
Another miracle, nothing happened.
Muujiza mwingine, hakuna kilichotokea.
So Moses, he was saying one thing.
Kwa hiyo Musa alikuwa anasema kitu kimoja: Mungu, kwa nini naenda kwa Farao?
God, why? I'm going to Pharaoh. He don't want to release us.
Hataki kutuachia.
He said, now, go.
Akasema sasa nenda tena, atawaachia.
Release them. Okay, fine.
Akasema sawa, kaenda.
He went there. God said 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Mungu amesema 1 2 3 1 2 3.
If you cannot do it,
Usipofanya hivi
it's going to kill you.
anaenda kukuua.
It's going to do 1, 2, 3.
Anaenda kufanya 1 2 3.
I said, okay, I won't.
Anasema siwaachii.
But God, he said to Moses, when you go, this time we release you.
Lakini Mungu amemwambia Musa, ukienda wakati huu sasa atawaachia nini?
And God cannot be a liar.
Na Mungu kamwe hawezi kuwa mwongo.
You get what I'm saying?
Nafikiri unaelewa anachosema.
Still, God cannot be what? He cannot be a liar. He went. He said, go to Pharaoh.
Katika neno lake amesema, nenda kwa Farao, mwambie 1 2 3.
Tell them 1, 2, 3. This time is going to release you.
Wakati huu sasa ataenda kuwaachilia.
But Moses is going to Pharaoh.
Lakini Musa anaenda kwa Farao, anamwambia 1 2 3.
He's telling 1, 2, 3. Still Pharaoh said, I'm not going to release you.
Bado Farao anasema sintawaachia.
God, he performed the miracle, performed the miracle.
Mungu akafanya miujiza, akaendelea kufanya miujiza.
Moses is going back again there.
Musa anaenda tena.
God is telling the same thing.
Mungu anamwambia kitu kile kile.
I think if it could be you or me who could say this God is not a right God.
Nafikiri ingekuwa wewe au mimi, tungesema huyu sio Mungu sahihi, kwa sababu ni muongo.
Because he's a liar. How? He told me they will release me.
Inawezekanaje? Aliniambia tutaachiwa.
The language of God is not a human language.
Lugha ya Mungu sio lugha ya wanadamu.
That's God.
Huyo ni Mungu.
The language of God.
Lugha ya Mungu
Is that what?
sio ya wanadamu.
More than 7 times, God said he's going to release you.
Zaidi ya mara 7 Mungu anamwambia sasa hivi mtaachiwa, lakini Farao hawaachii.
But Pharaoh is not releasing them. God told Moses, no, this time he's going to release you.
Mungu anamwambia Musa sasa hii atawaachia.
But normally it may look like God was a liar.
Lakini kikawaida tunaweza kusema Mungu alikuwa mwongo.
But God always knows what he's doing.
Lakini wakati wote Mungu anajua anachofanya.
First, he wanted Pharaoh to know there is the one God who is mighty more than any god.
Kwanza alitaka Farao ajue kuna Mungu mmoja mwenye nguvu kuliko Mungu yeyote, miungu mingine yoyote.
There's a God who is supposed to be worshipped.
Kuna Mungu anatakiwa kuabudiwa.
There's a God who is more powerful.
Kuna Mungu mwenye nguvu sana.
There's a God who is great.
Kuna Mungu aliye mkuu.
He can do exceedingly abundantly.
Anaweza kufanya miujiza isiyopimika.
Praise God.
Sifa Mungu, haleluya.
Second, he wanted the people of Israel
Pili, alitaka wana wa Israeli wajue
to know God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa kweli.
He is a true God. He said, first I'm doing this
Mara ya kwanza akasema nitafanya hivi
to make Pharaoh to know 1, 2, 3, 4.
kumfanya Farao ajue 1 2 3.
And even you, who is your generation, to remember what I have done in Egypt, so that the upcoming generation should respect me and fear me.
Na hata ninyi pia na vizazi vyenu vyote mkumbuke nilichokifanya pale Misri, ili kwamba vizazi vinavyokuja viniheshimu na kuniogopa.
So he was performing all those purposely.
Kwa hiyo alikuwa anafanya yote yale kwa makusudi.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
So even you in your life, if you remember where God took you from, praise God, hallelujah.
Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ukikumbuka alikokutoa Mungu, sifa Mungu, haleluya.
It is very easy to have the right prayer.
Ni rahisi sana kuwa na maombi sahihi,
To praise God in challenge.
kumsifu Mungu wakati wa changamoto, kumshukuru Mungu kwenye changamoto.
To thank God in challenge. You have challenge. You don't pray for your challenge. You are praying for Mama Mwinji.
Uko kwenye changamoto lakini hauiombei changamoto yako, unamwombea mama Mwinji hapo.
Yaani wewe unamwambia Mama Mwinji kati mimi na matatizo.
Hapana.
Mimi namwambia Mama Mwinji, hii tatizo langu achana nalo. God said love your neighbor as you love yourself.
Mungu amesema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Let me pray. God will deal with mine. Me, I'm praying for, I'm strength for Mama Mwinji.
Mungu atashughulika na jambo langu, lakini mimi namwombea Mama Mwinji.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
That is God. That is God.
Huyo ndio Mungu.
Mimi nashughulika na Mama Moigomore hapa namwombea.
Huyo ni Mungu.
Lakini nikasema, mbona huyu ana challenge? Mbona huyu ana challenge kubwa? Mbona huyu mama ana challenge kubwa Mama Moigomore? Nasema mimi nimejitolea, love your neighbor. Mungu anajua what I'm going through, lakini I want to strengthen what Mama Moigomore. That's life.
Hayo maisha na sio nje hapo.
Not out of it. If you learn to live
Ukijifunza kuishi
and kind of life,
maisha ya namna hiyo,
your children,
watoto wako watapata mambo mazuri.
they will experience God. Kwa sababu hata watoto uliokuwa nao ni wema wa Mungu. Hivyo unavyowaona ni wema wa nini? Ni wema wa Mungu. Praise God. It's the goodness of God.
Ni wema wa Mungu.
Lakini ukisahau, if you forget where God took you from, you cannot have the right prayer.
Ukisahau alikokutoa Mungu, huwezi kuwa na maombi sahihi.
And God will move his hand.
Na Mungu atauondoa mkono wake.
You will see what your children is going to go through.
Na wewe utaona watakayoyapitia watoto wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.